Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ifuatayo hapa ni orodha ya wanawake ambao tunafaa kuwaepuka hasa katika swala la ndoa, na hii ni kulingana na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo inshallah tutaweza kuanza kwa orodha ya wanawake 7 ambao wanaume wanafaa kuwaepuka ikifika ni katika jambo zima la kuoana. Nambari ya kwanza tunapata mwanamke anayejulikana kwa jina la Al-Annana. Al-Annana ni mwanamke ambaye anapenda kulalamika kwamba anaumwa, yani siku zote yeye akiamka anaumwa kichwa, anaumwa mgongo. Na hiyo sio kwamba anaumwa, ni muongo, anajizulia mambo kama haya ili kunyima labda mume wake kumnyima huduma zake za msingi, ndo anajizulia magonjwa na mambo kama hayo. Huyo ni wa kwanza, anajulikana kama Al-Annana. Wa pili ni Al-Mannana. Al-Mannana huyu ni mwanamke ambaye anamfanyia kila kitu mume wake, anamfanyia labda, anaweza mnunulia labda zawadi, lakini baada ya siku kadhaa anarudi tena anamwambia wewe, nilikufanyia kitu fulani. Yani anaringa, yani anajifaharisha kwa kitu ambacho alimfanyia mtu wake ama huyu mume wake wa karibu. Pengine anaweza kumshusha daraja ule mume wake kwa kusema kwamba wewe umewezaje kumnipata mwanamke kama mimi mzuri, wewe mtu kama wewe una bahati sana wewe, maneno kama hayo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mwanamke kama huyu pia Almanana tunafundishwa kuwa tumwepuke. Nambari ya tatu ni Alhannana. Alhannana huyu naye ni mwanamke anayetamani mumewe wa zamani. Tuseme kwa mfano ameachwa, amepewa talaka, ameolewa na mwanaume mwingine, lakini yeye fikra zake zote bado zipo kwenye yule mumewe wa kwanza. Kwa hiyo unapata huduma za ndoa hii haiwezi kushughulikia vizuri kwa sababu mawazo yake yote yapo kwenye mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo huyu naye tunaambiwa tumwepuke. Tunaendelea, tunafika kwa nambari ya 4. Nambari ya 4 wanajulikana kama Kayatul Kafa. Kayatul Kafa huyu ni mwanamke ambaye matendo yake ya nyuma yamefanya watu wakamjengea picha mbaya. Tuseme labda huko nyuma alikuwa ni mtu muovu, ni mtu ambaye labda alikuwa anafanya biashara labda za kujiuza mfano, lakini labda alikuwa anafanya biashara kama hizo, ama labda alikuwa na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo watu kwenye akili zao wamejijengea kwamba huyu sio mtu mzuri. Sasa mtu kama huyu hata ukiwa naye anakuja kukuchafulia jina lako na hadhi yako. Kwa hiyo kama huyu pia naye tunaambiwa tujieke mbali naye. Kisha tunaendelea mbele, nambari ya 5, Alhadaka. Alhadaka huyu ni mwanamke ambaye kila wakati anatafuta kila kitu anunue. Yaani yeye ni mtu tu wa kununua nunua vitu. Yaani akipita sokoni akiona kitu fulani lazima anunue. Yaani kila kitu akikiona anatamani, na ndo anaanza kumwambia mume wake kwamba mimi mume wangu nataka hiki, nataka kile, nataka kile, nataka kile. Na labda mume mwenyewe kwenye wakati ule hana uwezo wa kununua vitu vile. Kwa hiyo mtu kama huyu pia naye tunaomba tuweze kumwepuka. Kisha nambari ya sita. Nambari ya sita tunaenda kwa yule anajulikana kama Albaraka. Albaraka huyu naye ni mwanamke ambaye anachukua muda mwingi kwenye kujirembesha, kujipodoa mpaka ile sura yake ambayo watu wanamjua nayo inapotea kwa sababu ya vile vipodozi. Yaani muda wake mwingi yeye yupo kwenye kujirembesha, kujirembesha muda wote. Huyu naye pia tumeonywa tujiweke mbali naye. Alafu nambari ya mwisho ambayo ni nambari ya 7, huyu ni Alshadaka. Alshadaka huyu ni mwanamke mwenye kuongea ongea sana, yani mwanamke mwenye maneno mengi, yani mwanaume amefika ametulia, ameanza kelele kelele nyingi mpaka ananyima amani ya mume wake. Basi ni hao wanawake 7 ambao tumeambiwa tuwaepuke biidhnillah. Na kama umefurahi ama umesoma kitu, basi usikumbuke kusubscribe, achia comment yako hapo chini. Tupatane kwenye video ijayo. Wabillahi tawfiq.